Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Kibenge TV Enaza One, tuko hapa kwenye kata la Kabindula ambapo tumetembelea parsele kubwa sana ambayo utafahamu nani amekainua na nani viongozi ambao wanaisimamia, na baada ya hapo ambayo iko hapa hapa tu Kimanga kwenye kata la Kabindula, utajua mengi sana zaidi wakati wa ujana na wakuu viongozi wahusika wa eneo hii. Mengi zaidi na kuomba tu uendelee nasi. Mimi mtangazaji wako ni Rafael Seko Roger.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.mitunda.com. Ni macho yako China.
Naam, ndugu watazamaji, nakuwa na mzee hapa mbele yangu. Jambo mzee,
Jambo sana.
unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Budederi Bigabo. Tunakuja kuonyesha wajamii parseli ya masomo ya EP Kimanga ambayo tulipenda baichunguze na kuangalia jinsi ilivyo na kukamata mapicha.
Ndio. Na hii parcele imenunuliwa na shule tu yenyewe ama kuna mtu ambaye ameinunua?
Hii parseli imenunuliwa na walimu wenyewe kwa sababu waliona ya kwamba kuikala masomo ya kupanga haifai, wakajitesa kupunguza kwa mshahara wao ili wapate kuuza parseli.
Je, kwa upande wako hii parcele tunasema ni parcele ya masomo. Je, kuna uwezekano wanafunzi ambao wanaweza wakatoka nafasi zingine wakakia wakasomea huko?
Ndiyo, wanafunzi ni wengi. Hata hivi unaona mbele yetu kuna wanafunzi wengi, na wanafunzi wote wako dakoro kuja kusomea hapa kwa sababu ni kartia mpya. Watu wengi wako wanajenga mahali hapa.
Ndio, tungependa tufahamu parcele inaanzia wapi na unaweza kutuonesha kwenye inaanzia na wakati na nafasi kuna inaishia.
Ndiyo, naweza kuwaonyesha parseli kwa urefu ni parseli ya meta 53 kwa urefu na kwa ufupi ni meta 20.
Yaani inaanzia na nafasi gani?
Inaanzia hapa nyuma ya robine, kuna maji ndani ya parseli. Inaanzia kwa mti huu, ile mti pale, tunakwenda inaendelea. Hii nyumba yote ambayo inapatikana ndani ni ya masomo. Tupite hapa hivi kwa urefu, kwa sababu ni meta 54 inakwenda kabisa paseli ya kabambi ambayo kunaweza ingia metre 10, kunaweza ingia milango hata 12. Mpaka ni hapa, mpaka ni hapa.
Na kwa kutuonesha
Kwa kuteremka ndio tunaweza kushuka hapa, ndo maneno inakwenda mpaka kwa kale kamuti kwenye wale watoto wako.
ile mti pale mkati. Yaani zile nyumba zote ziko ndani.
Ile nyumba ya chini haiko ndani. Huu mti tu.
Ndio. Muongozo yuko.
Tushuke hapa, tunaweza shuka, hakuna shida, tunaweza shuka hapa. Hapa ndiyo mpaka, hapa ndiyo mpaka, hapa hivi, hapa hivi ndio mpaka wa kuteremuka. Tunakwenda tena mpaka kule ng'ambo. Tunaweza enda? Tupite hapa hapa hapa.
Largeur kwenda largeur ya parcelle ni hivi, tuko tunapita paka muti ambao yule ya wese hapa hivi okay. Hii ndo mpaka huku chini. Asante.
Nataka kufahamu vile vile kwa sababu parceli imekuja na unaonekana kuna nyumba ambayo bado haijajengwa vizuri, mnatazamia nini kuhusu ujenzi wa masomo?
Kuhusu ujenzi wa masomo tunatazamia wadhamini watenda mema ambao wanaweza kutusaidia kujenga, kwa sababu kwa nguvu zetu sisi peke hatuwezi kabisa. Lakini hii nyumba ni nyumba provisoire kwa wakati ambao tuko nao, nyumba ya dobe haina kazi.
Vile vile tutaka kufahamu kuhusu wale ambao wamejitolea kunani kuuza hii parcele, nini mnaweza mkawaambia na kama vile neno la shukurani kwao?
Sisi neno la shukurani tayari tumewashukuru kwa ile kujitoa kwao, kwa sababu unaona salari ya mwalimu Mkongo ya ni $100 ambao wanapata, lakini ku $100 anaitika kupana $20 chaque fin du mois kusudi alipe parcelle ya watu.
Vile vile tungetaka kujua, je, effectif kwenye masomo yenu ni effectif ya kuonekana ama ni effectif ya hivyo hivyo kwa sababu tu ni masomo ya kiserikali wanafundisha kwa bure?
Tuna effectif nyingi. Effectif tuko nayo ni 930 élèves.
Na walimu wangapi?
Walimu tuna walimu 12.
Vile vile tukikuacha na wewe baba, naona nakuwa na mzee hapa. Ujambo mzee?
Ndio, ni mwalimu.
Jambo jambo sana.
Ndio, ni wako jitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Tabazi Rugama Teofile.
Na wewe katika shule hii ambayo walimu wamejitolea kabisa kujinyima kwa kununua parcele, unakuwa mwalimu wa shule gani?
Mimi pia ni mwalimu wa shule la EP Kimanga. Mimi ni miongoni mwa walimu ambao wamejitolea kwa ile moyo ili kuweza kununua parcele hii ya masomo.
Kwa upande wako, je, kwa kujinyima ile pesa haikuwa inaleta matatizo nyumbani? Kwa sababu mke anaweza kaona ama wazazi wanaweza kaona ulikuwa unapokea dala 100, unaweza pokea dala makumi munane, akisha je, wako wanasema oh, inaonekana wewe unapitisha kwa mlango wa nyuma pesa.
Ndiyo, kwa upande wangu mbele ya kutoa ile pesa nilishirikisha kwanza mke wangu, nikamwelezea ile mradi ambayo tunaingia ndani wa kununua parcele, akasikia hiyo naye akafurahia.
Ndio. Ndio. Kwa upande wako ni nini unaweza kusema kwa wale ambao wangependa kuwa wazami?
Kwa wale ambao tunatarajia kwamba watu kuje kutusaidia kwa kujenga, tunaweza tukaombea baraka kwa Mungu na Mungu awezeshe wawe na ile moyo ya kuweza kusaidia watoto zetu ambao mpaka hivi wanakuwa bila masomo ya kusomea ndani, na tukiombea Mungu aendelee kuwabariki na Mungu awape ile moyo ili kwamba waje kutujengea na kutusaidia ili kwamba watoto wetu wapate nafasi nzuri sana ya kusomea.
Asante sana.
Asante na kushukuru.
Ndio. Tukiendelea na wewe mzee, tunataka kufahamu je, mbele kwanza baada ya kuuza hii, je, kuna nafasi nyingine ambayo mlikuwa mnasomea kwa zamani?
Ndio, kuna tulishazunguruka nafasi nyingi. Unajua mpangai hana address, hana address. Tulianza kupanga kwa Kapapi, tukazunguruka tukaenda kule chini tupre ya maendeleo, tukatoka tukaenda Kasenga, tukatoka hii miaka sawa ngapi tunaimaliza hapa ku 3Z ku mkiwanja ya Jeunesse ndipo tuko, lakini kontramba tulisinye nao imekwisha kabisa. Hivi hatuyue miguru ikinaembelela kabisa, hatuyue tufanye nini. Ndio maana tunahitaji wadhamini.
Tunaona tuko katika hali ya kurudia shule. Nini unaweza kwanza toa neno kwa wale wanafunzi ambao wangependa kujiandikisha kwa shule lenu, lakini kwa sababu wakiona bwana parcelle kingali vide. Je, nini neno unaweza kutoa kama neno la tumaini?
Mimi kwa sababu wanafunzi wanafurahia masomo, hata kama pale wanatufukuza tutakuja tu tunatia mahema mahali pa kiwanja hiki, kama hatupate wazamini mbio, mahema yako tutaweza kuiuza na kutia hapa mparcel, wanafunzi watatukuta tu, kwa sababu ni wanafunzi wetu ambao tumelea tangira premiere année mpaka hiyo masomo yote.
Je, kwa wale wanafunzi ambao wanatokea ngambo ya kule chini sana, kwa kupanda kwao hapa iwaletiaki shida na mkaona kabisa wanafunzi wanakuwa wanazofika kwa shida kupanda?
Shida hakuna, kwa sababu na mimi mzee niko napanda kwenda kufundisha.
Ni magumu gani ambayo mnayapata katika kazi ya walimu, kujishughulisha na walimu na yengine mambo?
Walimu hatuna magumu zaidi. Magumu ni kwamba tuko wapangaji, sababu upangaji hauna raha, hauna raha. Tuna walimu ambao wangali wa jeune walikuwa wanajiangalia nafasi za kupanga, wanaona ni magumu, raha haiko. Isome konta.
Asa ningetaka kufahamu tangu mulianza shule lenu kwa sasa inakuwa na miaka mingapi?
Ili shule tumelianza depuis 1991 mpaka leo. Ilikuwa na shule pale Kimanga Avenue Songo, les malfaiteurs wakaibomola ikatoka na ikakuja kuonekana ni katikati karibu na makanisa na nini, watu hawakupendelea masomo irudie pale tena. Depuis 1991 mpaka leo, ça fait combien d'années? Depuis 91 mpaka leo
Miaka zaidi ya 20.
Plus de 20 ans.
Ndio. Mzee wetu baada ya kutuambia sema eti shule walikuwa wanalibomoa wakati ilikuwa Kimanga, ilikuwa ni kwa kisa gani ambacho kimetuma wameibomoa?
Hiyo masomo wameibomoa kwa sababu kuko watu walikuwa wanatoka Bujumbura ambao walikuwa wakimbizi, walikuwa wanataka kupanga mwa ile masomo ya kabila wa Kinyamulenge, wakaona kama ile masomo ikibaki watapanga mule, ndio wakabomola na mapipitira wakabeba na vitabu na nini na matablo yote.
Hakuna rekuru ambayo mlifanya kwa wakuu viongozi ama sheria, vyombo vya sheria kuwasaidia kuhusu swala hili?
No, marekuru imefanyiwa, lakini unaona Kongo ni ina matatizo mengi. Unaweza kufanya kuandika Kifaransa mrefu, lakini majibu haikupatikana mbio jusqu'à présent, ndio maana ekola haijajengwa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya Kibenge TV, leo sasa tunakuwa tunazidi kuendelea, tunaona shule ambayo ilikuwa la zamani hili baada ya kununua parcel ni masomo ya EP Kimanga ya 37 KDC ambayo tunakuwa sasa hapa. Nitakwenda kuzungumza na mkuu kiongozi ama direkteri wa shule hii, atatujuza mengi sana zaidi juu ya kujenga na jinsi ya shule ambalo walikuwa wanatumika baada ya miezi kadhaa ambao walikuwa wanatumikia kwenye shule hii. Chunga twende tuonane naye tupate kujua mengi sana zaidi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Wandugu watazamaji, ni ngake tu na mkuu kiongozi. Mkuu kiongozi bwana, tujuze kwanza kuhusu shule hili la Kimanga baada ya kununua lile, je, mmeanzaje kufika hapa na siku kadhaa ambao mmefanya hapa?
Kama vile tumezungumza, baada ya kununua ile kiwanja ambako tunatoka ko ilikuwa souffrance kubwa. Wakati walipobomoa ile masomo ambayo ilikuwa Msongo, ilibidi twende kwa wapangaji hapo chini kwa Kapapi muda wa miaka 2, tukaenda Mulongwe tukamaliza miaka 2 Kasenga, tukaenda kweko Dopo Bosco, Do Bosco tukapanga miaka 3 tukahangaika. Me ilibidi wakati nilipotembelea hapa ndani ya quartier Kabindula, niliona parcelle ambayo ilikuwa presque inexploitée ya jeunesse. Ilibidi twende kuwaona wahusika ambao wanakaa Bukavu, chef de division de la jeunesse ya Sud Kivu. Tukaongea naye akanisikilia huruma, akatupatia nafasi tujenge kwa kontra ya miaka 10. Ilibidi tukajenga mama 4 class, ndiyo 4 class ambayo tulijenga na uwezo wetu mdogo ya dobe. Ipiwi Tukapanga ingine 5 class yao ambao wanajenga. Kwa hivi muda wa ile miaka 10 inaisha. Kwa hiyo tukajiuliza tufanye namna gani kusudi tupate nafasi ya kwa sababu contrat ambayo tumesinye iko presque inaisha. Ndipo walimu wakafanya reunion, wakaona kama ulie banyang'anywe matricule yao fo bahebe franga zimoya, bakapana, kila mwalimu akajitoa kuwa napana $20 $20 chaque fin du mois, lakini tuuze parcelle. Ndipo tukapata parcelle pale yulu. Sasa tunahitaji wazamini.
Ndio. Sasa tungetaka kufahamu kuna shule lingine ambalo limeonekana pale juu. Je, nalo mlikuwa mnasomea ama ilikuwa tu ni hizi shule nne?
Hapa ambapo tunapanga kuna shule la jeunesse la technique, wanafanyaga vitu ya mateknike, vitu ya kujifunza jinsi ya kutembeza gari, jinsi ya mekaniki vya vile.
Sasa tutaka kufahamu, je, shule hili lako ambalo wewe unaongoza kama pastor, je, ni la kanisa ama tu ni la kibinafsi la watu?
Bo, shule hilo ni la kanisa la 37e KDC. Ni shule la kanisa pia ni ya leta.
Je, mngali katika ile ile mradi ya kusema wanafunzi hawalipi kabisa ama wanalipa kila mwisho wa mwezi?
Wanafunzi hawa hawalipe kabisa hata senti moja kwa sababu tuko mu gratuite. Ni gratuite kwa sababu ni ordre ya nchi.
Ndio. Baada ya kutuzungusha hapa, je, tutaka kufahamu kuhusu shule hile tu. Je, na ile milango ilikuwa mnakamata ama tu ilikuwa tu ni hizi shule ambayo mlikuwa mnachia kuanzia klasi ya kwanza mpaka la sita?
Hapana, ni milango 8. Wanafunzi wamoja wanasoma asubuhi, wengine wanasoma magharibi kusudi waenee, kwa sababu wale wanafunzi wote hawangeenea kugo moja.
Tunakushukuru sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mzee, tukiendelea na wewe, tunataka kujua shule hizi ungetaka kutuonesha, je, ni nyinyi pia ambao mmejenga shule hizi ambazo mlikuwa mnasomea kwa wale wa magharibi?
Hapana, haiko sisi. Hii shule limejengwa na jeunesse na wakaaji tu wa Kabindula ambao wamejenga kwa sababu walikuwa na mu année 1970 ndio walijenga shule hili, walikuwa mbezo ya kujenga shule hili la jeunesse ya mekaniki.
Na vile vile tunataka kufahamu kuhusu magumu ama ile matatizo ambayo mnazidi kupata. Je, amupataki magumu kwa sababu kunaona kuko shule mbili hapa, shule lenu na lingine shule, amupataki magumu? Oh, angalia wanafunzi wao walienda wachokoza ama aje?
Unajua mtu ukieta maendeleo mu quartier magumu hayakosaki. Watu wa mawivu hawakosaki. Bo, wenye shule propre hawawezi kosa kusema hawa wanao labda wanavunja pupitre zetu, ceci cela, magumu ni yako tu.
Katika hali ya kujua kila mwanzo wote ni mgumu. Je, kwa kujenga kwenu kwanza ile shule ambalo umetuonesha hapo mbeleni, je, ilikuwa ni pesa ambazo mmezitoa nyinyi wenyewe mfukoni baada ya kuzunguka kwa masomo kadhaa ama haje? Je, ama kuna wadhamini ambao waanza kuanza kuwasaidia kwa kuanza msingi ili kupandisha manjanja?
Hakuna mdhamini kabisa. Ni kanisa ile wakati ilikuwa mbele ya mavita, ni kanisa la 37e KDC ambalo limejitahidi. Kila mwanaume wa kanisa alikuwa anatoa kidogo kidogo, kwa sababu ilikuwa adobe, mtu anatoa linjanja, mwingine anatoa pa na lubao, tuka parvenir kujenga ile maklase ine.
Katika magumu haya ambayo mlizidi kupitia hayo, hakuna walimu ambao wamekimbia kwa sababu ni mkuu kiongozi kwa kuona matatizo ambayo amepitia haya na yale? Hakuna walimu ambao walikimbia kweli?
Kuna walimu sawa ine ambao wamekimbia, wakasema sisi hatuwezi vumilia vya hivi, wakajiendea masomo zingine ambazo zinajengwa, lakini wengine nao wakakuja kujiangaje kwa sababu Kongo kuna matatizo mengi, mtu anakuwa na diploma anakosa kazi. Walivumilia, hata hivi tungali nao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Kibenge TV, Hapa kabisa hatuna budi ya kutamatisha, tutoshe kwa shukrani kwake kaka yetu Kimarungu ambaye amefanya leo tu hapa ili tukuoneshe mengi sana zaidi kuhusu shule hili la EP Kimanga la 34e KDC, 37e KDC ambalo ni shule kweli imepitia magumu mengi sana, vile vile walimu kujinyima mshahara wao wa mwezi katika hali tu ya kupenda wapate nafasi yao wenyewe wafundishe ili wapate kuwa na generation watoto ambao watakuwa na education moja nzuri sana. Umefahamu mengi na umeona mengi kuhusu shule la kwanza hilo ambalo ilikuwa na masomo nne, ilikuwa na klasi nne, na umeona wengine ambao walikuwa wamepanga katika hali tu ya kujitupatupa, waangalie jinsi wataokoa watoto ambao wanataka kusoma. Mimi ni mtangazaji wako Rafael Sekoroje, nyuma kamera ulikuwa na Mauridi Kibenge TV. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Kibenge TV upate kuwa kwanza kupata vitu vyetu vipya kila siku. Asanteni.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.